Na wale vijana wawili ambao wapo Bwana. Asante kwa sababu ya nguvu yako Bwana. Tumeshinda na yeye ameshinda Bwana. Basi tunazidi kukurudishia sifa na utukufu Bwana. Asante kwa sababu ya uwezo wako wenye nguvu. Asante kwa sababu ya matendo makuu uliyofanya Bwana. Kristo Yesu, umetunulia kijana wetu Bwana. Amepita katika magumu lakini umemwinua tena Bwana. Amevuka mengi kwa sababu umemsaidia Bwana. Mkono wako, damu yako, uwezo wako ulikuwa juu yake Bwana. Tunashangilia pamoja naye Bwana kwamba umetenda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, asante kwa sababu ya nguvu zako na uwezo wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zidi kumpigania na kumtetea Bwana. Zidi kuleta kibali juu yake tena Bwana. Basi tumekusanyika mahali hapa Bwana kukushukuru pamoja naye Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amina. Amina.
Ya maamuzi ya rufaa ambayo ilikuwa imeletwa na DPP dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wengine wawili, na leo mahakama ya rufaa imemwachilia huru Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, na imesema kinaganaga kwamba inakubaliana na maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalitolewa na Jaji Kisanya, na lakini mahakama ya rufaa imemwachia huru Sabaya kwa sababu tofauti na zile ambazo zilitolewa na Mahakama Kuu. Na katika sababu ambazo mahakama ya rufaa leo imezitaja ni kwamba kosa zima la armed robbery au ujambazi wa kutumia silaha halikuthibitika, na hata lile kosa dogo la ujambazi wa makundi ambalo mahakama ya mwanzo ya hakimu mkazi ikiwa inakaliwa na Mheshimiwa Odira Amoro ili substitute kosa la armed robbery kwenda kosa la gang robbery, inasema mahakama hiyo ilikosea kufanya hivyo, lakini hata hilo kosa pia nalo halikuthibitika. Mahakama ya rufaa inasema leo kwamba hakuna ushahidi wowote wa kitendo au nia ya kufanya ujambazi iliyotokea siku hiyo ya tukio. Kwa hiyo hakukuwa na kitendo chochote cha ujambazi na hakuna ujambazi wa aina yoyote ambao ulifanyika siku hiyo. Kwa hiyo mahakama ya rufaa ikasema inamwachilia huru Lengai Ole Sabaya na wenzake, na sisi kwa upande wa defense tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mahakama zote, kuanzia mahakama ya awali, mahakama ya hakimu mkazi ambayo ilitoa maamuzi yake na tukayaheshimu, mahakama ya mahakama kuu ambayo ilitoa maamuzi yake nayo tukayaheshimu, na mahakama hii, mahakama ya rufaa. Na pia ninatoa shukrani kwa mawakili wenzangu wasomi ambao ni mawakili wa defense ambao tumeshirikiana nao kwa pamoja katika kufanya kesi hii. Namshukuru sana wakili Fauzia Mustafa, wakili Fridolin Bwemelo na wakili Sylvester Kaunduka ambao ndio walikuwa mawakili wa defense na wametimiza wajibu wao ipasavyo. Saba za rufaa kwa sababu saba, na tulipoapia mbele ya mahakama rufaa, upande wa DPP waliondoa sababu ya pili, lakini kwa ujumla wake mahakama rufaa imezungumza sababu nyingi mno. Kwanza kulikuwa na tatizo la uendeshaji wa PH, kwa sababu mahakama ya mahakama kuu ilibatilisha PH ambao ni usikizaji ule wa awali kwa kusema haukufuata taratibu za kile kifungu cha 192 kifungu kidogo cha 3, hivyo ikabatilisha PH. Lakini tumeona mahakama ya rufaa imekuja na mtazamo tofauti. Kulikuwa na hoja ya kwamba shahidi wa pili PW2 Numan Jasin hakuhojiwa na mrufani wa pili na mrufani wa tatu, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana kwenye mahakama kuu kufanya maamuzi ya kufuta proceedings zote, mwenendo mzima na hukumu na kuwaachia huru. Lakini tumeona hapa mahakama ya rufaa imekuwa na mtazamo tofauti. Mahakama ya rufaa imekwenda kubatilisha tu ushahidi ule wa PW2, na baada ya kubatilisha ushahidi wa PW2 mahakama ikaenda kuangalia sasa, kwa kuwa tumebatilisha ushahidi wa PW2 na kesi inaendelea, je, ushahidi ulioko unatosha kuwatia hatiani warufaniwa? Ndipo mahakama ya rufaa ikasema ushahidi hautoshi na hakukuwa na ushahidi kuthibitisha hati ya mashtaka au kuthibitisha mashtaka ya ujambazi wa kutumia silaha.
Hii ndio mahakama.